Zali, kwa hiyo Justin ndo alikufanya jana ulale nje?
Ndiyo. Moyo wangu kwa sasa hivi unampenda sana Justin. Navutiwa na yeye sana.
Kwa kweli umenifanya nione mapenzi ni upofu. Na hadhi yako yote ulionayo, Zali, unaweza ukawa na Justin? Wewe na Justin hamuendani na hamfanani hata kidogo. Justin huyu huyu omba omba. Embu jaribu kulinganisha Justin na Hamza. Hivi ni watu ambao wanafanana?
Lakini wewe si ulinishauri niachane na Hamza wewe.
Ndiyo, sijakushauri uachane na Hamza ukampende Justin.
Nilimpenda sana Hamza, lakini yeye hakuona thamani ya upendo wangu kwake. Kwa hiyo sina hamu naye tena.
Kwa ajili ya Justin, si ndio?
Hapana, sio kwa sababu ya Justin. Nimeshaumizwa sana na mapenzi ya Hamza. Kwa hiyo kwa sasa hivi siwezi tena, inatosha.
Bigi Gonga.
Japo nilisoma sana na niliswali sana, huku nikiamini kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Limwomba Rabbana afungue palipoziba, maana nakosa pa kushika, huruma nione. Oh, lo, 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 yeah. Yeah. Mapenzi yamekuwa
Zali, yani wewe na Justin hamuendani. Ukae ulifikirie kichwani kwako, ni watu ambao hamfanani wala hamuendani.
Umeanza sasa hapo, hatuendani kipi? Kwamba yeye hana makazi, hana pa kuishi.
Ni omba omba yule, hakufai, yani hakufai kabisa. Hata kama mapenzi ndio uchizi, shoga yangu, ndio umpende Justin.
Baadaye.
Hata kama mapenzi ndio vipi, siwezi kudeti na Justin. Hata kama nina gunju, siwezi kutembea na Justin. Kila siku kulilia mapenzi mapenzi.
Yaje baba.
Safi. Shikamoo mzee wangu.
Mara vipi hali?
Asante.
Habari za masiku?
Ah, nzuri kidogo.
Nimefurahi kukuona.
Asante.
Ila nashangaa mbona uko hapa?
Nipo tu nimekaa tu na sina cha kufanya ndio maana nipo pale.
Unafanya nini? Kwa sababu uko peke yako. Angalau mngekuwa wawili watatu ningejua labda uko kwenye kijiwe chako. Uko peke yako, unafanya nini huko?
Nipo tu yani sina pa kwenda ndio maana nipo pale.
Sasa huna pa kwenda kivipi? Kwa sababu ungekuwa na wenzako wawili watatu ningejua labda hicho ni kijiwe chako. Uko peke yako Justin hapo. Una maana gani? Unakaa wapi mpaka umekuja kukaa huku?
Kifupi mzee wangu ni kwamba mimi nakuwa niko hivyo, yani pale jua inaponichwea ndo nakuwa niko hapo hapo. Yani sina pa kwenda.
Kwa hiyo ndio kusema wewe ni homeless, sio?
Kitu kama hicho.
Kitu kama hicho. Sasa mimi ningetamani kuongea nawe mengi, lakini hebu twende nyumbani kwangu.
Mzee wangu mimi sidhani kama kuna ulazima wa kwenda nyumbani kwako, na kwa kuwa leo labda utakuwa na haraka, siku nyingine nafikiri tutakutana. Tutakutana mara kwa mara mzee wangu, wala haina shida.
Look here Justin. Hakuna ulazima kwenda kwangu, lakini pia hakuna ulazima wewe kukaa hapa. Sasa the main thing kwamba twende, nitakachotaka kuambia nitakwambia huko. Then kama nataka kurudi hapa nitakupa na utarudi hapa. Lakini twende tukajaribu kukaa pamoja, tuongee, tuone tutasaidiana kiasi gani. Thank you. Ingia kwenye gari. Please.
Lakini muda umekwenda mzee wangu.
Usafiri uko mpaka saa 8 usiku. Hauna shida yote ile. Na kama umekwenda pale ni kwenu kwa babako, utapata sehemu ya kujibanza hata kwenye baraza utalala. Lakini twende kwanza tuongee.
Oh.
Eh? Please, please, please.
Sawa.
Twende, ingia kwenye gari.
Nachukua begi kwanza.
Haya. Karibu. Zamda. Zamda. Kwenda wapi? Hujambo, mara vipi hali?
Safi, karibu.
Unaendeleaje?
Sawa.
Ulikuwa wapi?
Oh, nilikuwa chumbani kwa nafanya usafi.
Ah, okay. Ah, dada yako amesharudi kazini?
Hapana, dada Latifa ndio yupo tu.
Ah. Okay. Mara vipi hali? Jambo. Wewe unamfahamu huyo?
Ndiyo baba, namfahamu.
Kivipi?
Kuna siku alipatiwa hifadhi na meneja wetu pale lodge ambako nafanyia kazi. Sasa ndo nilimuona kwa mara ya kwanza.
Okay. Sasa mchukueni pamoja na begi lake mpelekeni kule chumbani. Hakikisheni anapata usafi, anaoga, yeye narudi chini hapo tuje tupate chakula. Umetayarisha chakula?
Ndiyo.
Ya, aje hapa tupate chakula. Sawa? Haya.
Karibu.
Asante.
Kuonyesha chumba baba, tumuonyeshe chumba gani? Namba ngapi?
Chumba namba 5. Sikiko wazi, si ndio? Mpelekeni hapo.
Karibu. Karibu Justin.
Karibu. Karibu.
Asante.
Zamda. Zamda. Mwite Justin basi tule. Msichelewe lakini.
Hey, Natasha.
Unaendeleaje?
Uko poa, pole na kazi. Mbona umechelewa hivyo?
Yaani nilipotoka tu kazini kuna sehemu nilipitia mara moja.
Haya, umefika wakati mwafaka sasa na sisi ndio tulikuwa tupakue tule karibu tule.
Mimi siwezi kula sasa hivi. Baba yuko wapi?
Baba yupo ndani, ila pia yuko amekuja na mgeni leo.
Mgeni?
Yeah.
Ni nani?
Ni kijana ambaye nadhani nishai kukueleza kwamba niwahi kukutana naye napofanyia kazi kule lodge. Ndio yupo hapa na baba leo.
Okay. What? Justin, wewe tena? Justin, naomba utoke nyumbani kwetu. Toka nyumbani kwetu. Toka!
Stop guys. Kuna nini hapa kinaendelea? Natasha, kuna nini? Ha?
Baba, mimi sitaki kumuona Justin nyumbani kwetu. Nataka aondoke.
Why my daughter? Sema kwa nini?
Baba, huyu ndio alionikwaruza mimi na msumari.
What?
Mimi sitaki muone nyumbani kwetu, atoke sasa hivi kabla sijafanya kitu kingine baba. Naomba aondoke.
Justin, alichoongea Natasha ni kweli?
Hapana baba, sio kweli. Ananizingizia.
Speak it out please. Usiende uongo hata sehemu moja, ongea ukweli.
Baba, mimi nilikudanganya tu. Kusema ukweli, Justin ndio alionikwaruza na msumari. Naomba utoke nyumbani kwetu.
Justin, hebu ongea ukweli wote hapa nisikie. Ni kweli anachosema Natasha kwamba wewe ndio ulimchoma na msumari?
Kiukweli baba, mimi nitakwambia ukweli wote.
Okay, niambie.
Ni kwamba siku hiyo
Unaona umeniumiza.
Natasha binti yangu. Natasha my daughter. Umemsikia Justin, kila kitu ameweka wazi hapa. Hivi kumbe mtu ambaye alikusaidia wewe na kukuokoa wewe leo unamchukia? Leo unamfukuza kama mbwa wa ndani? Hujali fadhila. Huna shukrani binti yangu? Oh my God. Justin.
Naam baba.
Mimi natoka. Mind you, nataka nirudi hapa nikukute hapa ndani.
Sawa baba.
Don't go anywhere. Nataka kukuta hapa nikirudi, sawa?
Sawa, ndio.
Kaeni tule. Karibu.
Japo nilisoma sana na niliswali sana, huku nikiamini kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Limwomba Rabbana. Yeah. Ah, la, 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 la. Huenda sababu imekuwa ni
Sihitaji salamu yako. Yaani naomba unisikilize kwa makini sana. Na haya maneno ambayo nakuja kuyaongea ya kukae kwenye kichwa chako. Sio, unanielewa vizuri? Nimekuja hapa nataka nikutaarifu kwamba sasa hivi naelekea kazini. Yaani nikirudi hapa Justin nisikukute. Nikikukuta kitu ambacho nitakuja kufanyia kwenye maisha yako hutokuja kunisahau. Mimi nadhani umenisikia na umenielewa. Nimemaliza. Naondoka.
Peter. Oh, Latifa. Karibu. Salama za kwako?
Salama.
Ah, mimi mzima, sijui wewe.
Naweza kukaa?
Kaa.
Umeonaje mazingira?
Safi.
Well, Justin.
Na?
Kuna kitu natamani nikuulize kama utaruhusu.
Kitu? Sawa, uliza.
Ni kitu gani kilitokea kati yako na Natasha?
Kiukweli hamna kitu kibaya kilichotokea baina yangu mimi na Natasha, lakini mimi nafikiri ni mambo ya kawaida tu kutokea. Kuna siku ambayo tulikutana, mimi nikiwa na harakati zangu na yeye akiwa na mambo yake. Nilikuwa ndio hivyo tu ilikuwa, mimi sidhani kama kuna kitu kibaya.
Una uhakika ni hilo tu na hakuna kingine?
Hapana. Labda yeye, labda kuna jambo. Unajua unaweza kuwa labda umefanya jambo ukategemea labda mtu akuoni, au mwenyewe ukawa hujui kama unafanya jambo fulani baya. Kumbe mtu anakuona afu anajua unafanya kitu kibaya. Ila kwa mimi sidhani, sijui kiukweli, sikumbuki.
Okay. Mimi nilikuwa tu nastaajabu kuona kwamba hamuelewani, umeingia amekucrush, so nikataka kufahamu pengine kuna kitu kikubwa labda ili tuweze kuweka mambo sawa. Yeah, kama ni hivyo tu basi nami naamini kila kitu kitakuwa sawa na mtaelewana na maisha yatasonga.
Ya, pia mwenyewe naelewa hilo. Alafu sishangai kwa sababu sio dhambi damu zikashindwa kuendana, lakini baada ya muda pia naelewa ataelewa na atakaa sawa, wala mimi alimtatiza. Kizuri kwamba nilianza kumzoea toka nipo mtaani, japokuwa ni ngumu wakati mwingine kukabili maneno yake, lakini sina namna, itabidi tufanye hivyo.
Yeah. Ni vyema kama utakuwa umekubali kumuona kama alivyo na kumkubali na mapungufu yake, na pia kumpa nafasi ili akukubali na yeye na mambo mengine yaendelee. So sawa, ni vizuri. Mimi nimefurahi kama kusikia kwamba hakuna jambo lingine baya.
It's fine.
Sawa. Vipi leo hujaenda kazini? Saa hizi saa 2, nitegemea saa hizi utakuwa uko kazini.
Oh. Leo niko off na nitakuwa tu nyumbani hapa, tutashinda wote. And by the way, nikitoka hapa naenda jikoni. So nataka nikakuandalia chakula. Ungependa kula nini?
Mimi?
Yeah. Kuna ubaya? Au labda unahisi mimi sijui kupika?
Wewe kunipikia mimi chakula. Na yule house girl kwa?
Zamda yupo na leo mimi nataka awe off. Jiko nilikamate mwenyewe. So wewe sema unataka kula nini? Kama ni ugali ama wali, chague mboga, dagaa, samaki, nyama. Mimi zote najua kupika.
Na mimi wala sina matatizo kwenye chakula. Yeah, kwa hiyo mimi chochote ambacho utakachopika mimi nakula. Yaani mimi sina kwamba hichi siwezi kula, hapana. Kwa hiyo jisikie tu kama chochote pika, mimi nitakula na nitafurahi pia. Na nishukuru kwa kuona hilo.
Basi sawa, hamna shida. Kamka wa kula. Acha mimi niende sasa nikashughulike na jiko.
Sawa, mwenyewe tunamalizia hapa, kutoka huko.
Haya, asubuhi njema.
Haya.
Samahani boss. Kuna mtu anahitaji kuongea na wewe kupitia simu yangu.
Ni nani?
Sijajua ni nani. Nimejaribu kumdadisi lakini hajasema, kasisitiza tu anahitaji kuongea na wewe.
Alafu kwa nini umechelewa kufika kazini?
Ni kweli boss, nimechelewa. Mtoto wangu anaumwa, kwa hiyo nilikuwa namwandalia matibabu. I'm sorry.
Mbona sio hujaniambia? Okay. Hii kitu isije ikajirudia tena, sawa? Yaani utakuja kupoteza kazi yako hivi unajiona kwa ujinga wako. Sio, umenielewa?
Nimekuelewa bosi wangu, nisamehe sana.
Hello baby.
Nani?
Hello.
Nani?
Natasha, habari yako?
Naongea na nani?
Unaongea na Hamza.
Nikusaidie nini?
Natasha, umeniblock kwenye simu zako na ndio maana nimeamua kutumia mfanyakazi wako.
Okay, naomba unisikilize. Huwaga nikiwaga ofisini sihitaji mtu yoyote anisumbue. Nina vitu vingi sana kichwani ambavyo natakiwa hapa nivifanye, sawa? Mbili, ni marufuku kupiga simu kwenye mfanyakazi wangu yoyote yule. Nadhani umenielewa.
Natasha. Ni kwamba nilitakiwa nije hapo ila kwa heshima ya kazi yako ndio maana nimeamua kupiga simu kwa mfanyakazi wako. Sasa unapoendelea kuniblock, sijui kama unataka mimi nifanye nichukue maamuzi gani. Mimi nakupenda unajua.
Mimi nadhani ushanielewa. Main zangu point ushazielewa, si ndio?
Okay, I'm sorry.
Gonga.
Japo nilisoma sana na niliswali sana, huku nikiamini kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Limuomba Rabbana afungue palipoziba, maana nakosa pa kushika, huruma ni